Kijana Uhuru Kenyatta mtetezi. Kwa sababu time sasa ya muda sasa kiwanja ni yetu.
Mjukuu, sisi hatutaongea.
Kiwanja sasa ni yetu. Yeah, kiwanja, time dakika tano tano.
Mjukuu bwana, enda kwa point.
Nataka kusema hivi. Mheshimiwa former governor Wycliffe Ambetsa Oparanya. Si boss wangu.
Huyo ni mtu stingy.
Sasa siko boss ya Mheshimiwa Oparanya.
Hey, nipatane na yeye leo, nataka kumwambia
Nataka kuambia Oparanya hivi. Mheshimiwa Oparanya, usifanye ya kwamba sasa umesahau vijana waliofanya maandamano, wengi wao wakauliwa. Sasa unaenjoy damu ya vijana kwa ofisi.
tulisimama na yeye.
Sasa unanyonya damu ya vijana waliokufa, umesahau ya kwamba kuna vijana ambao waliouliwa hapa Kenya.
Kwanza leo hii utajua Alfabija amura kode
Gavana former Mheshimiwa Ambetsa Oparanya, usijifanye sasa kwa sababu umejua kwamba hauna haja na mambo ya kukua party leader ODM, umeona kwamba imetoweka kwa mkono yako. Sasa unataka kutuambia unanyonya sweet.
ataniweka
Oparanya, unaona hiyo unasema kwamba sasa unanyonya sweet. Tutakata hiyo miti alafu ende unyonye sweet kwa nyumba yako. Tuwache kuwa na viongozi wenye hawezi faidi wananchi. Mtu kama Oparanya, wale watangulizi ambayo wale viongozi wa Luhya walikuwa wanataka kujenga headquarter ya Western Kakamega County, kwa sababu tumbo ya Oparanya na tumbo ya Tuli hawana haja na Kakamega. Moses Wetangula akahamisha headquarter akapeleka wapi? Bungoma. Oparanya, hujawahi saidia Waluhya watoke kwa maskini, unajisaidia wewe mwenyewe kama Oparanya. Lazima heshimu wale wapiga kura, heshimu wale waliofanya maandamano. Wewe kama Oparanya unanyonya damu ya Gen Z, unakula jasi ya Gen Z yenye hauna faida. Jambo langu ya ODM ndio namalizia. Nataka kusema hivi, ODM ni chama cha matapeli, UDA ni chama cha wakora. So wakora wawili wamepatana ndani ya serikali. 2027 wakora wote wanaenda kufifiwa wote. ODM ukiangalia hii chama ya tapeli, wamenunua kijana mmoja ambaye anachana nywele kama dem. Huyu kijana ambaye anachana nywele kama dem na kisungu kwingi.
Nani huyo?
ODM hataki kusungu.
Pesa.
ODM anataka goons na pesa. Na wewe si goons na una pesa. So wewe ni useless kwa ODM.
Hana bahati.
Utatupwa nje kama mpira ya kondomu.
Hiyo ni ukweli.
Wewe huna chako, unatuambia unadanganywa. My friend, ODM ni goons na pesa na una. Kama Gaucho ni goons na hana pesa ndio maana ako nje. Sasa wewe uko na nini? My friend Kasamuel.
Akui mwizi, akui mwizi, akui mwizi.
My friend, kama unataka kutajirika, ingia chama cha walaghai, chama cha Yellow Fever. Utatajirika.
Chelo cha chama cha Yellow Fever yule.
Yellow Fever. Mambo ya ODM kwa vijana, kitu ambayo inafanya ODM itakufa ni mambo mawili. ODM hawana maendeleo, ODM wako na kabila, ODM hawapendi vijana. Vitu matatu. ODM juzi Ali Hassan Joho alipokuwa anataka kuwa party leader wa chama cha ODM, alisema hivi ya kwamba wao include governor wa Homa Bay, wakasema Joho ni Mwarabu, wawezi peana chama yao kwa Mwarabu. Saa yenye Joho anatoa pesa, Joho ni mzuri. Saa yenye Joho ana sponsor chama yao, Joho ni msafi. My friend, mambo ya Joho na mambo ya ODM, Joho ndio mwenye ODM, wale waliobaki ni waizi ambao wananyonya Raila Odinga. Joho ndiye sponsor chama. Junet yeye kama sio Raila Odinga hawezi kuwa kitu hapa Kenya. Hana wazazi, hana ukoo, ni buroka, ni mwizi. So wale watu wa ODM wanapiga kifua, heshimu vijana.
Kwani alikatwa kwa miti?
Angalia kama jana, kama sio wale wafuasi ambao vijana, Babu Owino angeongea jana.
Kwani ni hivyo?
Kwa sababu gani? Mambo ya cartelism, mambo ya buroka zoom, mambo ya jambazi zoom. Nataka kuambia wale ambao wanapiga kifua ati ODM, my friend, ODM itaanguka kwa sababu Ali Hassan Joho anatengeneza chama chake ya Pwani.
Wewe. Hey.
Hiyo ndio tuko. Kila mtu anacheza kwa milango ya mama yake. Mtu anasema ati ODM ni national party.
Wanatengeneza chama.
Nataka nikwambie, chairman Mjaluo, party leader Mjaluo, deputy chairman nitoka wapi? Mjaluo, deputy party leader ni Mkisii. Sasa chama yote imewekwa Nyanza, sababu unadanganywa ati chama ni ya national. Wapi Oria?
Wapi Mkalenjin? Wapi Mkikuyu? Nasiri Mgani? Wapi Mkikuyu? Wapi Mkamba? Wapi my friend? ODM ni chama cha walaghai, chama cha ujambazi, chama cha ujinga zoom, no cartelism, no jambazi zoom, no corruption. Chama cha walaghai bwana.
Bwana, wewe pia unakasirika bwana.